Serikali inapania kuunganisha maeneo 25,000 ya kibiashara kupitia mtandao ili kuwezesha wafanyabiashara kuboresha biashara zao. Hii ni kulingana na Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye amezindua rasmi mtandao wa bila malipo katika soko la Nyeri. Wafanyabiashara wanaotumia intaneti inayotolewa na serikali wanasifia mradi huo.
Shughuli za kila siku zinaendelea katika soko hili, lakini hapa kando na kuuza na kununua, biashara pia inaendelea kupitia simu, kwani wanabiashara hawa wana uwezo wa kutumia mitandao bila malipo. Wanabiashara wakisema kuwa huduma hiyo ina manufaa si haba.
Sababu bereni tulikuwa tunatumia bundles na per day nilikuwa natumia bundles za 50, na kulingana na mahali uchumi iko saa hii, bundles za 50 bob per day ni pesa mingi sana ukisave. Kwa hivyo imenisaidia sana kwangu mimi kucommunicate na customers na hata marafiki tuna communicate.
Lucy Wangui anaeleza kuwa kwa sasa wanabiashara wanaweza kuwasiliana na wateja kwa urahisi zaidi, kwani wanaweza kuwatumia picha za bidhaa sokoni.
Kuoda vitu, kitu yoyote inakuja, unapata mtu anakutumia kwa WhatsApp, unaangalia ile mzigo iko, unaweza uza online. Watu wengi wako sawa juu hawatumii bundles na beleni hawa, hata wengine wako wanaweza kununua bundles. Sasa hii tuko free, tunatumia hii wifi.
Kando na hayo, soko limekuwa pana, kwani wana wateja nje ya soko kupitia mitandao. Hata hivyo, wanapata changamoto.
Unapiga picha mzigo yako, unatumia customer, unamwambia mzigo inakaa hivi leo, mnasikilizana na anafanya nini na anakulipa hata kabla hajaona mzigo. Unajua kitambo lazima angefikiwa na mzigo ndio akulipe.
Mamake na wifi ni mzuri na tusaidia, lakini tunaiogopa sana sana, hatupendi vitu za free sana, sababu hiyo ndio itafanya tuhakiwe laini zetu huku. Unapata laini yako iko hacked, pesa zote zenye ulikuwa umepata kwa kazi yako zote zishaenda na vijana.
Hii wifi haiwezi nisaidia mimi, sababu ningekuwa na simu mzuri ningeweza saidika. Sasa mimi niko na shida.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alifika Nyeri hii leo kuzindua mpango sawia kuunganisha wanabiashara mitandaoni, akisema kuwa serikali inanuia kuzindua maeneo 25,000 humu nchini.
Huu mpango wa serikali tunataka kuweka wifi katika soko na mastage 25,000 katika Jamhuri ya Kenya.
Kadhalika amesema kuwa kuwepo kwa mitandao katika maeneo mengi hapa nchini itawafaa Wakenya, kwani itaboresha biashara na kuongeza nafasi za ajira.
Wanaweza kutumia WhatsApp, watumie internet bila malipo yoyote, ndio zile pesa wangetumia kwa hiyo malipo ya kununua bundles waongeze kwa biashara.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.